Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya klabu ya Simba kuweza kufuzu katika hatua ya kwenda kwenye robo fainali, hatimaye CAF imeweza kuwapanga na wababe wa kombe hili la CAF au ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sport Club amepangwa na Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hili. Sasa leo hii tuna taarifa mpya kutoka CAF kuhusiana na uwanja wa Mo Arena ambao ulikuwa unaendelea na ujenzi mara baada ya klabu ya Simba kuweza kutuma maombi ya kuweza kutaka uwanja wao uweze kutumika katika michuano hii ya robo fainali, ambapo Simba Sport Club wataanzia nyumbani kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca tarehe 22 ya mwezi huu. Sasa taarifa mpya zimeweza kutoka na zimeweza kutolewa na CAF mara baada ya CAF kuandikia barua Simba Sport Club kuhusiana na uwanja wao kuweza kutumika katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. CAF imeweza kutuma barua hiyo ambayo inadaiwa kwamba wameweza kukubali kuhusiana na uwanja wa Mo Arena kuweza kutumika katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni taarifa njema, na wamefunguka na kusema kwamba wameweza kukagua na kutuma watu wa kuangalia uwanja huo na wameona uwanja huo umeweza kukidhi vigezo kwa asilimia 75 ambavyo ni sahihi kabisa kuweza uwanja huo kutumika rasmi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Simba Sport Club, lakini pia wadau wa mpira wa miguu nchini Tanzania ambao walikuwa wakitamani siku moja kuona uwanja wa Mo Arena ukianza kufanya kazi rasmi katika mechi kubwa kama vile viwanja vingine ambavyo vimekuwa vikitumika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho imeamua kukifanya CAF kwa kuweza kuiruhusu klabu ya Simba kuutumia uwanja wa nyumbani wa Mo Arena katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Wydad Casablanca? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.